Bwana Kiwale mapema vibe linahamia Mkwakwani.
Bana, ndugu zangu wakiona hichi kibegi tu washaanza kuhangaika huko, nakwambia nilivyopita huko wewe wengine washaanza kujificha. Kibegi ni hatari.
Kwa sababu umeona kibegi cha vibe.
Kibegi cha vibe.
So mchezo.
Nakwambia ni hatari na nusu.
Vibe linahamia Mkwakwani hapo.
Vibe na mia Mkwakwani. Na tuliwaambia. Wamejichanganya wakaingia kwenye mfumo. Sasa leo Didier Drogba atafanya kazi yake.
Acha bwana.
Mkandaji anajulikana.
Kibu. Bwana anasema eti aliwaotea tu.
Aliotea?
Kwamba eti sio mambo yake.
Mkandaji. Yule yani wakimuona tu washaanza kutetemeka huko. Yaani na ndo nimekuja na kibegi kabisa, tukifanya kibegi vijupa wakishaona tu wanasema basi jamani tusameheni. Lakini leo hatuwasamehe hapa.
Kile ukiangalia angalia vibe litakuwepo, maana kikibegi kisije kikarudi chenyewe.
Vibe lipo la kutosha. Kwanza gari zenyewe za daa zimekuja siku 10, wana Simba. Umeona? Ile tuna uhakika na jambo letu. Na tuliomba sana mtani aingie kwenye mfumo, kaingia. Na kama kaingia kweli atakutana nacho leo.
Wanasema wameona eti kikosi chenu cha kawaida sana, lakini wao wana muziki na wanasema kwamba kuna muziki mwingine ulikuwa hujapanda. Yaani haujaingia uwanjani, leo mtaushuhudia huo.
Mama, ule ulikuwa ni mtego. Ule mtego.
Teo kivipi?
Mtego ameona kwamba atakuwa na kikosi cha kawaida. Watakutana magoli ya mvua leo. Leo mvua itawanyeshea. Siku najua linawaka. Wengine watatoka na baridi huko. Kuna magari mengine ya utaona anaondoka leo, ikifika saa 3 magari yanaanza kuondoka. Wataogopa.
Kama mtakuwa mshapiga.
Mvua nyingi sana watoka hapo wameloa.
Kwa nini mvua nyingi?
Kwa sababu tuna uhakika magoli tutakao wafunga na waonea hata huruma.
Unaonea huruma vipi? Wewe si ndo wanakuambia kina Pacome hawajacheza, kina Hafiz hajacheza.
Yaani wao hata mweke nani? Yaani hata mweke nani sio kwa kikosi cha Simba cha msimu huu. Hata wewe mwenyewe ufikirie.
Ambacho ni kipi?
Kikosi cha Simba cha msimu huu, yaani hata wewe mwenyewe ukifikiria usajili tuliofanya msimu huu. Kwanza cha kwanza tutawapigia pila Uturuki. Unajua pila Uturuki? Watu washatoka huko washafanyiwa masaji fresh, mili imekaa imesimama. We. Watalia.
Kama kina nani wanakwenda kualiza leo mtani?
Huko leo kwanza Luis Miquissone ana goli moja. Onana ana goli moja. Umeona mkandaji ana mawili.
Manne.
Manne.
Shughuli inaisha.
Shughuli imeishia hapo.
Kwao sifuri.
Sifuri. Watapita wapi? Kwenye ukuta wa Yeriko? Wapite ukuta upi wapite? Kwa Chemaloni watapita nani? Yaani huko kuna Zimbwe, kuna Kapombe, Chemaloni, Enonga. Hii jamani. Tena nilikuwa nimeomba leo golikipa tumweke sijui nani Ahmed Ali.
Nani? Adaka Ahmed Ally?
Akae golini.
Kwamba ndo?
Akae awe golikipa, maana hata hamna hata atakipiga golini, hamna.
Yaani semaji akae golini.
Akae tu pale apige zake suti zake pale asimame tu kama nguo.
Masihara hayo.
Mimi nakwambia hatuna hata haja tuseme tumweke golikipa golini. Kuna ukuta wa Yeriko, atapita nani? Ngoma kasimama pale namba 6, namba 6 tumemuiba airport, tunamweka pale tip namba 6. Watapita wapi? Yaani wale waishie kwanza kwenye mstari ule wa katikati wacheze upande huu.
Wananchi kawasagia sana kunguni huyu.
Nani anatusagia kunguni?
Hani.
Huyu
Anatusagia kunguni yani kivipi?
Hani, huyo hani kwetu jamani.
anasema leo eti amna nne. Ili jambo
Nani kasema? Nani kasema? Nani kasema?
hilo jambo
Hivi unajua mechi ya mtoto huwezi kushindana na mkubwa.
Kwanza samani, naomba tumuimbie, naomba tumuimbie kwanza.
Salimia watu kwanza. Salimia.
Naomba tumuimbie.
mwimbie kidogo.
Ha?
Hani. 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 Hani.
Sasa
Sasa wewe ni hani.
Wananibembeleza niwaonee huruma. Hapana. Siwaonei huruma. Kama kawaida mkandaji atakanda. Leo tunasema kanda kandika, tunamkanda hapa.
Ule ukuta wa Yeriko ule tunauvunja leo.
unamkanda nani?
Kumbe anajua ukuta Yeriko.
Yaani ndio tunauvunja.
Uwezi.
Yaani tunauvunja, tunavunja. Kama sio mbili tatu bila.
Nani huyo?
Yaani tunamvunja.
Wanasema hivi. Hapana, mimi nataka niongee jambo moja.
Zungumza jambo moja.
Kia kelele nyingi, oh, kuna Onana Onana, lakini yule Onana nilivyomtizama mimi kwenye Singida tu, mpira wake akishika hata yule mtoto mdogo yule anachukuliwa hapa. Yaani sitaonekana. Anachukuliwa hivi. Haizi kwenda sehemu, akutana na timu yenyewe kama yenyewe. Sio mtego, mtego unakopuki sehemu moja tu.
Mtego nani kasema? Mtego sisi.
Yaani
Skidu dakika hizo 7 tukamtoa.
ile kutoka dakika 6 ile, ule ulikuwa mtego.
Yaani hizo 7 ndio ujue ule mtego. Hebu nyie jiulize, watoto wamewatoa jasho.
Ule ulikuwa mtego.
Sisi watu wazima tutaweza wapi?
Yule ndo dakika zake tumezizoea.
Mmeshindwa magoli ya uwanjani mpaka mtengewe.
Subiri. Sawa.
Mpaka mtengewe.
Wakimzungumzia Skudu, yule ndo dakika zake tumezizoea. Tangu namfahamu Skudu, anaingia dakika 70, 88.
Ulimfahamia wapi? Ulimfahamia wapi?
Umemfahamia wapi?
Skudu nimemfahamu tangu anacheza ligi daraja la kwanza.
Wapi?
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 Kwa huko Sauzi.
Wapi?
Wapi?
Piano yule. Sio mchezaji mpira, alikuwa mcheza
Sawa.
Yaani
mapiano, akaja kucheza ligi daraja la kwanza, akaja Marumo.
Sawa. Mtego ule, mtego.
Amesajiliwa Marumo na miaka Mitatu.
Sasa Nyinyi mnaucheza mpira.
Anacheza dakika 80 mpaka
Nyinyi sikia nikwambie. Wewe nyinyi si mnacheza mpira.
Anacheza dakika ngapi? Subiri, anacheza dakika ngapi?
Nyinyi ni wa kushindwa na watoto.
kuanzia dakika 80 akiingia hapo anamalizia zile dakika 10.
80 sio anaanzia 1 mpaka 80.
Singida ni wa kuwatoa jasho nyinyi.
Wapi? Ana ubavu huo.
Singida ni wa kuwatoa jasho nyinyi.
Singida tu wanawatoa jasho.
Singida sasa kati
Singida, sikiliza, sikiliza.
Sasa ule moto wa kuotea mbali.
ya nyinyi na Singida sasa hivi sisi tunamuogopa Singida. Singida ndo mwanaume.
Aha, sasa ukimwogopa Singida sasa tutakukanda leo ili adabu ushike adabu.
Singida mwanaume. Mkandi mtu, hakuna anakandwa mtu leo.
Yaani tunakukanda vizuri.
Yaani akandwi mtu.
Ukandaji wa leo wapi?
Tunaichukua tena. Ngao, ngao.
Baadaye msisahau vibegi, msisahau vibegi.
Wapi?
Vibegi msije
Wewe.
Maana
mkavisahau.
Kwanza
Msije kibegi kizuri kuliko kibegi kizuri kuliko jezi.
vibegi vizuri kuliko jezi.
Asante kwa
hawa wakiona hichi kibegi wanateteleka, jasho linawatoka. Yaani hapo unavyoona.
mkimsikia tu Max. Yaani mkimsikia tu Max, yaani mnatetemeka.
Max nani? Yule Max au Max Malipo?
Yaani mnatetemeka. Alafu yupo na yule yao yao.
Nani?
Hapa leo kukanyaga.
Max au Max Malipo?
Hapa leo
Leo kukanyaga leo.
Umeona mpaka bibi anasema.
bibi tumekutana tena.
Simba damu. Yanga leo atakajua mkojo. Yerrrr. Leo.
Bibi umependeza hadi leo umekuja kisimba simba.
Bibi shika kibegi.
Ewe mi mama.
Bibi shika kibegi au kizito?
Unaomba bibi kibegi cha vibe?
Bibi ashike kibegi cha vibe.
Bibi vibe unalijua?
Bibi vibe hilo.
Ya huyu nani huyu? Leo nataka nimuone.
Leo uko naye tena? Uko naye tena Chama?
Nimuone Chama.
Kule kumuona eh?
Leo nimuone na mwanangu. Leo nimuone mi mama yenu. Leo, leo, leo.
Leo
Leo.
Mama Chama, leo nataka umuone Chama. Bila shaka atakuwepo leo.
Ehe.
Sasa Mama Chama kutana na Chama unataka umwambie nini?
Nimwambie mi mama yako na tanga tanga, angalia kadi. Mimi si kwa kutanga tanga, mimi Simba mwenyewe.
Kweli nimeiona.
Unaona? Sasa mimi usiniache hivi hivi. Na wewe mchezaji mwanangu Makonde.
Konde boy, Konde boy.
Hello.
Leo Chama.
Konde boy.
Leo, leo, leo nataka unione. Utanifanyaje?
Chama.
Chama.
Chama una deni kwa Mama Chama bwana.
Mambo ya
Clatous Chota Chama, unaambiwa leo Mama Chama anataka kuone. Tumekutana naye ni mara ya pili leo tunakutana naye hapa nje ya dimba la Mkwakwani.
yeah.
Sasa Yanga anasema eti anakufunga leo Mama Chama.
Achibutulu. Leo tutamfunga atakajua mkojo.
Balaa leo.
Leo. Leo, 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 leo.
Leo shughuli itakuwepo.
Vumbi na jasho.
Leo. Na leo, leo. Kama tutawafunga magoli mawili mmoja kwa bila. Hey! Asante.
Umemaliza Mama Chama.
Hey.
Unakwenda.
Nakwenda.
Hadi Mama Chama kasema.
Mama Chama kamaliza shughuli.
Mama Chama mwenyewe ameongea. Bwana Chama, hizi taarifa zimfikie bwana. Leo acheze pira biriani, pira majimaji, pira sambusa, pira kacholi, pira tanga mahaba. Leo litachezeka hapo. Mama Chama kasema. Nadhani imeisha. Mpaka Mama Chama kasema, ah, hiyo imeisha.
Imeisha kweli. Imeisha kweli bwana. Bwana mnyama, mbona umekaa mbali? Au una wasiwasi ushafungwa mapema ndugu yangu?
Sina pressure wala wasiwasi. Eh?
Ushafungwa mapema? Yaani ushafungwa mapema.
Bana tumewaua. Ilinajulikana hilo. Wao ni wanaingia kinyonge.
Mwaua vipi?
Si unaona wanaingia
Wanasema eti mnaingia kinyonge sana.
wewe wanaingia kinyonge. Unaona wanaingia kinyonge.
Mna wasiwasi?
Kufa. Yaani wamepasuka.
Hata huko umetulia huko.
Alafu wenzio ni kapo ile, si unaona?
Tuna siku 4 tukiwa tumewashinda tayari. Ndio maana unaona wanaingia.
Siku nne mmewashinda kivipi?
Tumewashinda linajulikana.
Game inachezwa leo bwana.
Lakini iliisha.
Kivipi?
Imeshaisha hiyo, imeisha hiyo.
Imeshajeshaje?
So wamepasuka tayari. Leo tunatimiza tu. Leo wala hatuna kazi kubwa. Leo kazi yetu labda ni kushangilia kombe tu. Tunaanza rasmi sasa kuyarudisha nyumbani. Leo ndio siku ya kwanza sasa rasmi kuyarudisha nyumbani.
Kwa nini?
Msimbazi
Nini kimebadilika kwenu?
kikosi.
Koje?
Kikosi kitamu sana. Kuna ukuta wa Yeriko. Halafu pale mbele. Yaani najua unajua.
Mimi sijui, mwenzangu ansimulia.
We mwandishi wa habari, we mwanasoka na kujua. Najua unajua ila unazuga. Simba ni ya moto. Hatuwazii tena Yanga.
Bwana, basi sawa kama mwazie Yanga.
Barida wala.
Bwana, kila mwamba ngoma anavutia kwake. Usitegemee kabisa ukikutana na Simba akakwambia ya umemaliza ya hivyo hivyo.
Usitegemee kukutana na mwana Simba leo atakwambia kwamba yeye atafungwa na Yanga, wala usitegemee mwana Yanga kukutana naye atakwambia kwamba atafungwa na Simba. Kila mmoja anavutia upande wake kutokana na usajili ambao umefanyika, vikosi kwa namna ambavyo wanaona, ila saa 1 usiku pale ndio tutakwenda kumuona nani amejichanga vizuri karata zake ili aweze kunyanyua ndoo ya Ngao ya Jamii 2023. Lakini saa 9 alasiri mshindi wa tatu Ngao ya Jamii, Azam FC na Singida Fountain Gate FC. Nani atashika nafasi ya tatu? Mimi na wewe hatufahamu, lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua, na sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuletea matukio yote ambayo yataendelea kwenye game zote mbili kuanzia mshindi wa tatu mpaka fainali ambapo ni Kariakoo Derby inakwenda kutimua vumbi hapa dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Bopa Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.